Ni muhimu kufahamu kuhusiana na elimu ya usalama mitandaoni kwa sababu mitandao ya kijamii ni sehemu mojawapo ambayo inaendelea kukua kutokana na maendeleo ya kiteknolojia, na yapo mengi pia ambayo yanafanyika humo zikiwemo biashara na watu pia mbalimbali wakiwa wanatumia mitandao hiyo. Tunapata elimu hiyo kutoka kwake Jameson Kasati ambaye ni mkurugenzi wa Amtech Consulting. Karibu sana Jameson.
Asante sana Hilda.
Pengine tuanze kwa kutafsiri ama kuanza kufahamu tunaposema ulinzi wa mtandao ama cyber security ni kitu gani ambacho tunamaanisha?
Okay, yeah. Hilda, kama ulivyosema, kwa majina anaitwa Jameson Kasati, ni mhandisi mbobezi kwenye mifumo ya TEHAMA na usalama wa TEHAMA. Na tukiwa tunazungumzia usalama mtandaoni, tunachokimaanisha ni kwamba ukiangalia tulikotoka ni kwamba uhalifu siku za nyuma ulikuwa unafanyika physically. Mtu mmoja lazima kukutana na mtu mwingine ili kuweza kumfanyia uhalifu. Lakini kwa sasa, kwa sababu ya ongezeko la muunganiko, yani namaanisha connectivity. Kwa sasa hivi ni kwamba karibuni kila mtu duniani amekuwa connected na mtu mwingine. Today tunazungumzia mpaka muunganiko wa vitu, au kwa kilugha ya kitaalam tunasema connectivity of things au internet of things. Kwa today kila mtu amekuwa connected, which means kwamba sasa hivi biashara au fursa haziko limited na sehemu. Mtu yoyote kokote alipo duniani anaweza kufanya biashara na mtu mwingine yoyote. Sasa kwa upande wa pili ni kwamba huu muunganiko ni kwamba umeunganisha watu wote, watu wazuri na watu wabaya. Kwa watu wabaya nao wanatumia huu muunganiko kama fursa ya kufanya mahalifu. Na ukiangalia principles za uhalifu, kubwa ni kwamba mhalifu yote anapotaka kufanya uhalifu, kwanza anaangalia ule uhalifu akiufanya ana benefit vipi, especially in terms of kipato. Lakini kingine ni kwamba akishafanya huo uhalifu, je, anaweza akakamatwa au asikamatwe? Sasa kwa sasa, kwa sababu ya muunganiko ulivyokuwa, ni kwamba mtu wa nchi moja anaweza akamfanyia uhalifu mtu wa nchi nyingine. Kwa hiyo mtu anaweza akawa na uhakika kwamba akimfanyia mtu uhalifu hawezi kukamatwa. Kwa hiyo kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la uhalifu duniani, kwa sababu mtu anajua anaweza akafanya uhalifu akafaidika, na vile vile akifanya hivyo anaweza vile vile asipatikane.
Unajua tunapozungumzia mitandao, ipo mitandao mingi na wahalifu kama wanavyofanya wanabadilisha mbinu kila uchwao. Pengine utupitishe katika baadhi ya hizo mbinu ambazo zinatumika ili mtu agundue kabisa mapema anapoona kitu kama hichi, basi ajue anaweza asiwe salama.
Yes, ikija kwenye mtandao, mhalifu yoyote hata kabla ya mtandao ni kwamba anaangalia zile niseme udhaifu au fursa zilizopo za yeye kuweza kufanya uhalifu. Sasa ikija kwenye mifumo ya TEHAMA kuna maeneo mawili makubwa ambayo mhalifu anaangalia kabla hajafanya uhalifu wake. Kwanza anaangalia weaknesses zilizopo kwa mtumiaji ambaye ni binadamu, na vile vile anaangalia kwenye mifumo ya TEHAMA kuna weakness gani ambayo ipo ambayo yeye anaweza akaitumia kumfanyia mtu uhalifu. Kwa mfano nikija kwenye binadamu tuna huruka za kwetu, tuna tabia zetu za kila siku ambaye mhalifu anaweza akakusoma akajua wewe ni mtu aina gani. Kwa mfano unajua unavo kama binadamu ni vigumu kulaghai kwa mfano naturally. Kwa hiyo ikija kwa mfano kwenye security systems nyingi inavyokuuliza kwa mfano password yako, unakuwa uchezi mbali sana na ukweli uliopo. Kwa hiyo mtu anaweza akifuatia taarifa, kwa mfano akijua tarehe yako ya kuzaliwa, akijua shule ulizosoma, akijua kwa mfano kama hapa Tanzania, akijua kwenye upande wa football, akijua tu kama wewe sio mshabiki wa Simba utakuwa mshabiki wa Yanga. Kwa hiyo anatumia weakness hizo kuweza kungamua taarifa kuhusu wewe. Lakini upande wa pili ni kwenye mifumo sasa yenyewe ya TEHAMA. Kuna weaknesses za aina mbalimbali, of course kwenye ukiangalia kwenye design, kwenye implementation, lakini vile vile ikija kwenye mambo ya software, Jinsi ambavyo zile software zilivyokuwa coded, anaweza akaangalia kuna weakness aina gani kuhusu usalama mle ndani, basi akatumia hizo fursa kuweza kufanyia shambulizi.
Haya, pamoja na siku hizi maana kuna watu wanapiga piga simu, mtu mwingine anakutumia link, anakuambia ingia hii link, fanya vitu fulani na mambo kama hayo. Yapo mengi kama kwa hakika. Sasa ulinzi unakuwaje kwa upande wa ulinzi? Mtu anawezaje kujilinda na uhalifu huu wa mtandao?
Yes, ukishajua kwamba ile thinking ya wahalifu ikoje, kwa hiyo kutokea pale sasa unaweza ukajiandaa kujua jinsi gani ya kujilinda. Kwa hiyo tukija kwa mfano au tukianza na mtumiaji ambayo ni ndo sisi sasa, ndo binadamu. Kwanza kikubwa ni training ya mafunzo, kama tunachokifanya leo kwenye hichi kipindi. Sisi AMTEC tuna section ya awareness and training kuweza kufahamisha public, kuweza kwanza kujua kilichopo ni kitu gani kwenye mitandao, athari zilizopo ni zipi na kwa njia zipi wahalifu wanaweza kufanyia shambulizi. Kwa hiyo ukishajua jinsi gani unaweza ukashambuliwa, then ni rahisi kuja na mikakati ya jinsi gani ya kujilinda. Kwa hiyo kwanza ni awareness, kujua kwamba bwana, ili swala la uhalifu kwenye mitandao sio concept, sio theory. Hichi ni kitu cha uhalisia kinatokea hapa duniani kwa sasa hivi kinatokea. Kwa hiyo na sisi kama Tanzania hatuko peke yetu, ni sehemu ya dunia. Kwa kinachotokea Marekani, kama hakijatokea Tanzania leo, kesho kitatokea. Kwa hiyo ni vizuri kujiandaa kwa ajili hiyo. Kwa hiyo kwanza ni hii awareness, lakini kingine ni kwamba of course technology ime advance. Kwa hiyo wakati connectivity inaongezeka, vile vile na solutions za kuweza kujihami na zenyewe zimeweza kuwa advanced. Kwa kuna solution mbalimbali ambazo zipo leo za kuweza kuangalia kwa mfano mazingira yako yakoje, mazingira ya watu, mazingira ya tehama yako vipi, na jinsi gani sasa ya kuweza ningesema ku strengthen, sijui ni kitu gani kwa Kiswahili, kuimarisha ule ubora wa mifumo ya tehama kuweza kujihami against hizo threats.
Kuimarisha.
Sasa vipi kwa hizi mfano application tu ambazo kwa kawaida wote tunatumia, labda WhatsApp, Instagram, ambao watu wengi ama idadi kubwa pia ya sio, unaweza ukasema sio mjuzi sana wa masuala ya teknolojia au ya tehama, lakini anatumia huku anajilinda vipi?
Kama nilivyosema mwanzoni, ni kwamba kwanza ni kupata elimu kwamba hawa wahalifu kwa mfano silaha kubwa wanayoitumia kwanza ikija kwenye haya mashambulizi ni kupata imani, kupata trust kwa yule mwathirika au victim. Kwa hiyo wanaweza kajenga imani kiurahisi, wakajua huyu mwathirika anaweza akatuamini sisi na anaweza akatupa zile basic information. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kwenye any sort of communication kuwa unajiridhisha kujua kwamba huyu naongea naye ni nani, na vile vile anajaribu kuniomba mimi ni reasonable au sio reasonable. Kwa hiyo kuwa na ile tabia ya kuamini vitu kwa haraka haraka. Kwa hiyo kila kitu kama hujakifanya, kama kumtumia mtu fedha au kumpa mtu zile taarifa zako binafsi, lazima kwanza ujiridhishe kabla hujafanya hicho kitu.
Naam. Asante sana kwa haya ambayo ametujuza. Sasa tunapoenda kumalizia, pengine tumalizie kwa kufahamu kile ambacho mnashauri pia watu hasa katika matumizi ya huku mitandaoni, ni vitu gani pia vya kuzingatia na kuwa makini navyo?
Okay, yeah. Kwanza ningependa kuhitimisha kwa kusema kwamba hivi haya mashambulizi tunayozungumza yako real, na kwa leo ni kwamba haya mashambulizi hayamtokei, yani sio makampuni tu yanayoathirika, hata mtu binafsi. Ukiangalia kikubwa ni kwamba ikija kwenye uhalifu wa mtandao, vitu vinavyokuwa targeted vikubwa ni viwili. Moja ni mashambulizi kuelekea kwenye zile taarifa za huyo muhusika. Zile taarifa mtu anaweza akazichukua akazibadilisha, au akazichukua zile alafu Akazitumia zile taarifa ku blackmail au kuomba ransom. Kumbuka Kiswahili ransom ni kitu gani? Kama taarifa zako binafsi amezichukua, anaweza akazisema bwana, nitampa mtu mwingine, au usiponipatia hizi au usiponilipa siwezi yani nitakuwa nitaendelea kuzishikilia hizi taarifa.
Anaweza akakutolea vitisho au kuomba fedha.
Fedha. Ehe. Hii imetokea ujue hivi karibuni. Kuna benki moja kubwa sana pale China imetokea. Of course taarifa haijatokea kwa benki, imetokea kwa au wahalifu. Unajua duniani kuna magroup kabisa rasmi ya kufanya uhalifu. Kwa hiyo hilo group moja linaitwa Lockbit. Ili group lime declare last week kwamba limeattack benki moja na kushikilia taarifa zao na wameomba walipwe na ile benki imelipa. According to Lockbit ni kwamba ile benki imelipa. Kwa hiyo point ninayotaka kuistress hapa ni kwamba jamani, haya mambo yako real, yana happen. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kuwa aware what can happen, kwa sababu ukishakuwa aware nini kinaweza katokea, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wewe kuchukua hatua na kujiimarisha.
Asante sana kwa haya ambayo umetujuza. Tunashukuru pia kwa elimu hii na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo. Karibu tena wakati mwingine, Jameson.
Jamani, asanteni sana, nashukuru sana.
Asante sana. Ni Jameson Kasati ambaye ni mkurugenzi wa Amtech Consulting tukizungumza zaidi kuhusiana na masuala ya usalama mitandaoni. Tunakamilisha hivi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.